Mwenyekiti wa mafunzo haya, mwakilishi kutoka PS3 na ndugu yangu hapa mwakilishi kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, ndugu yangu mtendaji mwenzangu kutoka halmashauri ya manispaa ambaye ametambulishwa kama focal person Brother Teluni, wakufunzi wa mafunzo haya, ndugu zangu washiriki wa mafunzo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipopata taarifa kwamba ninatakiwa kuwa mgeni rasmi kwenye mafunzo haya, nikaambiwa watakuwepo waratibu wa elimu kata, lakini na wataalamu wetu kutoka kwenye vituo vyetu vya utoaji wa huduma za afya. Nikasema hawa ndugu zangu hawa sihitaji kufanya maandalizi makubwa sana, hawa tunazungumza kila siku. Lakini ukweli ni kwamba wakati naingia hapa nikasema sasa mbona nimedanganywa? Hawa ndio wale ninaowajua kila siku. Nikasema kumbe tuna watu muhimu kabisa kabisa kwenye halmashauri zetu hizi kwa ajili ya kuspeed up maendeleo ya wananchi wetu. The way ambapo mnavyoonekana mko healthy, nilidhani kwamba nimepotea ukumbi. Kwa hiyo tujipongeze kwa jinsi ambavyo mmependeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tujikumbushe tu kwamba majukumu makuu ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba, majukumu makuu ni mawili. Jukumu la kwanza kabisa ni jukumu la kiutawala, lakini jukumu la pili ni kuboresha ustawi wa wananchi wetu kwa kuwaletea maendeleo. Hayo ndio majukumu makuu kabisa ya msingi. Sasa naomba nizungumze hili la kuwaletea wananchi wetu maendeleo. Ndugu zanguni, kama serikali kwa nyakati tofauti tumekuwa tukijaribu kuendelea kufikiri kwamba ni njia gani sahihi na ya haraka kabisa itakayotuwezesha kuwaletea mabadiliko ya kasi wananchi wetu. Ni kwa msingi huo, kwa nyakati tofauti mmeona tukiwa tunafanya mabadiliko mbalimbali, maboresho mbalimbali. Ilifika wakati tukafanya maboresho hata dira yetu ya maendeleo ya taifa mwishoni mwa miaka ya 80 tukafanya maboresho makubwa sana ili iweze kuendana na mabadiliko ya kiuchumi ya dunia nzima. Lakini kwa nyakati tofauti mmeona tukiandaa mipango ya muda mrefu, mipango ya kati na mipango ya muda mfupi. Yote haya kwa pamoja ni fikra namna gani ambapo tunaweza tukaleta mabadiliko ya kasi, kuwaletea maendeleo ya kasi wananchi wetu. Kwa hiyo mambo mengi mmeona yamekuwa yakiendelea kufanyika. Sasa tunapofanya mabadiliko au maboresho, tunazungumza mabadiliko ya sera, tunazungumza mabadiliko ya sheria, tunazungumza mabadiliko ya kanuni, lakini tunazungumza mabadiliko ya mifumo. Inaeleweka eh? Tunakwenda mahala tunabadilisha mpaka mifumo, lakini dhamira kuu tunajaribu kuangalia namna njema ya haraka ya kuwaletea wananchi wetu maendeleo. Kwa hiyo tunapobadilisha sera, tunapobadilisha sheria, tunapobadilisha kanuni, tunapobadilisha mifumo, sio kwa niaba ya kujifurahisha. Na huu ndio msingi wa kile ninachotaka kuzungumza. Hatufanyi hivyo kwa ajili ya kujifurahisha.
Tunafanya.